Vitendo vya kuendelea kuteka watu kwa sababu wanaikosoa serikali, kwa sababu wanakosoa mwenendo wa serikali na wanamkosoa rais, havikubaliki. Na iko siku watajibu, hata wakiwa wazee, hata waliojiwekea kinga, tutaziondoa hizo kinga. Watatakiwa kuja kutueleza nani amemchukua Polepole, na tunataka kujua. Tunapozungumza hivi tuna maana hiyo. Sisi tumeadvocate kipindi chote kwamba hatutaki Mtanzania yoyote kwa msimamo wake apotezwe. Kama mtu ana makosa, sheria za nchi yetu zipo. Tunataka kujua nani hawa ambao wameteka watu kwa siku 11 mfululizo, kuanzia tarehe 1 mpaka leo karibia watu 15. Na jana usiku kuna kijana amechukuliwa tena huko Tabata, akiwemo kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Na jambo la ajabu ni kwamba level ya unafiki, hypocrisy kwenye nchi hii ni ya hali ya juu sana, kwamba watu waliofanya kazi na Humphrey Polepole serikalini, CCM, akiwa mkuu wa wilaya, akiwa balozi, hakuna hata mtu mmoja amejitokeza kutaka kujua whereabout ya Humphrey Polepole. Hatutanyamazia utekaji. Kwa nataka kutumia nyie niwaambie serikali, tunataka tujue hawa watu wanaochukuliwa wako wapi.